Kwa nini? Dogo. Umeshikwa na nini? Dogo. Dogo, umeshikwa na nini? Niache. Niache. Umeshikwa na nini? Twende nyumbani. Twende nyumbani. Pura lijiwe. Twende nyumbani. Ah! Mama. Twendeni kule.
Wapi?
Kule chini.
Kuna nini?
Kuna ule rafiki yangu ameanguka, yani anachukua mawe anamshikia hivi ananirushia.
Yuko wapi?
Alikuwa hapa hapa hapa. Sio kama ameenda wapi? Amevaa shati akashikia mawe. Sijui ameenda wapi.
Sasa yuko wapi?
Yaani hata sielewi, ameshika hii njia ya. Hii njia hii sijui ameendelea wapi huko. Ameshika shika hii njia. Sijui ameenda wapi, sijui ameenda wapi.
Sasa alikuwa afanya nini?
Alikuwa anashika jiwe anataka kunipura.
Wewe kakaangu, wewe mpatwa na nini mimi?
Sijui ataka akaendea wapi yani. Yaani hata sielewi. Twende nyumbani basi.
Twende nyumbani kati kakangu hatumjui kama ameenda wapi.
Twendeni tutaongea, alafu tutapigia dadako ataongea naye.
Ah, sawa, twendeni.
Ah, nani ambaye ananipigia simu na? Hello. Sijambo. Nini? Kaka amekuwa na wazimu? Ah, kesho nitakuja huko mje mnielezee vizuri. Nitakuja. Sasa. Mbona hata ni ghafla ghafla hivi jamani? Kaka amekuwa wazimu kwani alifanya nini? Tutaangalia hapo kesho.
Saje?
Yani alisema dada, yani alituaga vizuri yeye. Dada, twaenda kule, alikuwa yeye na rafiki yake, akasema dada, twaenda zunguka mitaani alafu twarudi. Haya, walivyoenda rafiki yake akakuja mbio akasema, si twende mkamwangalie yule kaka yenu, sijui ameshikwa na nini. Tulivyofika hapo mahali alipokuwa ameanza na wao wazimu, hatukumuona. Tukamuuliza yule mwenzake, oh, rafiki yako yuko wapi? Mbona hatumuoni hapa? Asema mimi mwenyewe alikuwa ameshika hii njia hii, hata sijui ameenda wapi.
Kwa hivyo hata leo hamjasikia habari zozote kumhusu yeye. Sasa dada, tutafanya nini? Ona, wajua tufanye nini? Kesho asubuhi tuende tukazunguka tukuulizie, alafu tuende mpaka huko kwenye majaja tukiangalie. Tukimkosa itabidi tuende kwa mtaalamu.
Tuende kwa mtaalamu na wakati hatuna pesa.
Mimi kwa kweli hatuna pesa, lakini bosi wangu hajanilipa. Hapo kesho nitampigia simu nimwelezee, alafu ataona yeye atakavyofanya. Nitumie hata kama ni kidogo, tuende kwa mtaalamu.
Basi ni sawa.
Haya.
Hodi. Karibu. Mwenyewe.
Mambo zenu? Mwendeleaje?
Tuendelea vizuri.
Niko salama, nikujajulia hali, naona mwaondoka wenyewe. Twatoka shoga yangu. Tulipatwa na shida sisi, basi hata hatujui tufanyeje. Lakini tumeona hata afadhali tuende kwa mganga tukapata suluhisho. Basi twende basi. Twendeni.
Sasa wameenda huko mbele, yule rafiki yake akarudi akasema, twendeni mkamwangalie kaka yenu, sijui amepatwa na nini. Sasa tukatembea mbele.
Nakwambia dada zangu, kwa kakangu akipona yani. Yaani naomba Mungu tu niwe nimelipa kule kazini. Leo mganga mwenye ata mponya kakangu, atafurahi.
Dada, hata usiwaze hivyo, yaani muhimu tu apone ndio ongee hayo yenye waongee. Manake hajapona hataweza hayo.
Ni kweli sote tung'ang'ania apone, lakini cha muhimu hata kama hajapona tumpate. Sasa saa hii hajapona, hatujui alipo. Karibu kufika hapa. Karibu kufika. Sasa ina hapa. Maana tumetembea kitambo na hatufiki.
Dada, kwanza hata amesha. Mimi muhimu nimpate kakangu. Nikosema ni mbali ni mbali.
Hata kama tumechoka, hata kama basi mganga yuko mbali.
Wasema yeye, mimi nitaenda nimpate kakangu. Alalamika sasa kipone cha kama lalamika hivyo.
Kana ni mganga.
Chamtukule kitongo chamtukule cha.
Sikia hizo kelele. Mwenye amefunga funga mjitambara kweli. Hodi.
Karibuni. Ingieni kinyuma nyuma. Vua viatu. Ageukeni mkae. Ndio mmefika hapa kwa mganga Komesha. Kitongo cha mtu kule kitongo cha. Ngojeni niwaitie mkuu aje atatulie shida yenu. Na mkuu wangu Kondesha, Simoni Tafrani, namwita Kondesha, onekani Kondesha.
Shida na kuomba mara moja. Msijali, mtapata dawa yenye mnataka. Mkuu amefika,
Msiniogope. Mimi ndo mganga Kondesha. Ninakondesha wachawi kijiji kizima. Wachawi wote wananiogopa mimi. Msiniogope.
amefika.
Elezeni shida yenu.
Mimi na kakangu alienda kutembea
Acha kuongea na uoga. Ongea kwa jasiri.
Mimi nina kakangu alikuwa ametoka akasema ameenda dukani na rafiki yake. Alivyoenda hata sijui huko mbeleni kulitokea nini, yule rafiki yake akamdimbio akasema kaka ayampura mawe, yani ni kama ameshikwa na wazimu. Sisi alivyotuchukua tupeleka pale pahali, tulipotoka hapo hatukumuona mpaka leo hatujamuona. Mganga, tutakuomba kwa hisani yako tusaidie tumuone kaka yetu.
Hapa mmefika kwa mganga Kondesha na Komesha. Sisi ndo tunajulikana katika kijiji hichi. Acha kwanza niulize mizimu. Mizimu,
Nini kijana wangu?
nataka unieleze aliko kaka yao hawa madada.
Kaka yao amekuwa chizi na alirogwa na wachawi wa mtaa.
Mizimu amesema kaka yenu kwenye aliko amekuwa chizi na alirogwa na wachawi wa mtaa. Kwa hivyo
Msijali, mmefika. Sisi ni wale fukuza wachawi. Wachawi.
mmemwelewa,
Tumemwelewa sasa mganga, yani alikuwa chini. Sasa tunataka tujue yani yuko wapi, hata kama yuko kwenye takataka, lakini tujue ni mtaa upi,
huyo kaka yenu alirogwa na alikimbilia katika mtaa mwingine, mtaa wenu jirani,
mtaa wa pili ama wa tatu.
mtaa wa pili. Huko kuna jaa kubwa, mkienda hapo mtaweza kumuona, lakini amechanganywa akili, hata mkaenda hawezi kuwajua. Sasa nitawapa dawa kwenye huo kaka yenu alifanya chizi, kamwageni hii dawa hapo hapo. Kaka yenu kwenye aliko atakuwa na ulinzi, wale wachawi hawataweza kumfuata. Na siku yake ya tatu mrudi tena kwa mganga, tutakuja tuwasaidie.
Na sasa mganga, tukienda kumwaga hiyo dawa hata rudi.
Kwenye ako atakuwa yuko hapo hapo, hataweza kwenda tena mahali kwengine. Mkirudi siku ya tatu tutaenda sote ili kumpa dawa aweze kuwajua, tuje naye kilingeni ili tumrudishe kaka yenu hali yake ya kawaida.
Yeye na sisi wachawi hatupata.
Hii dawa mpaka nyinyi ni kinga kwenu, hawataweza kuwapata hao wachawi mkichukua hii dawa. Umesikia?
Na mganga na masharti yake, tukifika hapo sasa tutafanyaje ndio tuimwage?
Mmefika kwa mganga Kondesha.
Mtu yoyote asiwaone wakati mnamwaga hii dawa. Umeelewa? Shika. Shika na mikono miwili, usiogope. Mnaweza mkaenda.
Asante mganga.
Mfuate maagizo, na huko barabarani msisalimiane na mtu yoyote.
Mwende kinyume nyume. Kigongo cha msukule, kigongo cha, kigongo cha msukule, kigongo cha msukule, kigongo cha msukule, kigongo cha msukule.
Kigongo cha, kigongo cha, kigongo cha, kigongo cha.
Walikuwa wamefika.
Sisi ndo waganga wenyewe, tunakomesha na kukondesha. Hao wachawi watatujua raundi hii.
Yaani mwendo wa fukuza wachawi, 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 wachawi.
Wachawi.
Wamefika.
Sasa mtendakazi wangu, mimi itabidi nirudi kwenye nilipotoka, kwa sababu mkuu wangu alikuwa kuna kitu anataka niagize. Wewe utabaki hapa, mteja akija utamhudumia.
Safari njema mkuu. Basi ikinishika nitakuita mkuu. Kigongo cha msukule, kigongo cha. Walikuwa wamefika. Nimewapa dawa itawasaidia. Kazi kwisha. Wachawi wa kijiji watatujua sisi ni akina nani. Watakoma kurogaroga watu.
Zenu warembo jamani, wewe atakupa kusoli vitamini moja. Mnalinga na mnajipakaza mafuta uso, mnalinga na mnakunyaka. Dada siku hizi na malingo ananiletea uta. Kwanza nawashangaa eti mimi maarufu mwana naangalia nini? Naangalia nini? Pata lako wewe, sasa mwanaume jamani. Taona majina mengi mikononi tatu. Najifanya mna trendi viwazo feki tu. Kwanza Kindiki atakuja lini Kenya? Atakuja lini ugatuzi sisi tuje tuelewe. Nyumba hilo boda hilo. Hiyo manaja. Dada nao ameingia. Nina ufupi uko vipi? Yake tena ndapo. Fanya hivyo hivyo. Waga wengine tu anilinda ama kana nao. Yaani sasa nitakuwa dada mdawa, ndio maana hakunisalimia. Mungu niepushe na dada mdawa.
Hii ni nzuri sana. Uko. Hii ni nzuri sana.
Vitu, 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 nini? Vitu, vitu. Nachechemea, nachechemea. Usiniangalie. Nenda huko. Wewe. Toka hapa. Usiniangalie. Nini enjoy. Maisha mata. Toka hapa. Nikaweka tena. Baadaye watu wana.
Mkuu! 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 Nakuhitaji kilingeni.
Sawa.
Nakungoja mkuu. Nakuona mkuu umefika muda sahihi. Mkuu, na habari za kuhuzunisha sana.
Gani hiyo?
Habari za kuhuzunisha sana mkuu.
Gani hiyo? Sema haraka.
Siri zetu za kilinge zinatolewa nje.
Nani anatoa hizo habari?
Mchawi Karaba anatoa siri zetu.
Mara kwanza alikuwa anamshukushuku msichana.
Nilikwambiaje mkuu? Usiweke vijana wanyonge na wasaliti katika kilinge.
Sikukumbuka hiyo kitu.
Mkuu, sasa inatakiwa tuwaite washirika wa kilinge.
Sawa. Wachawi! Wachawi! Tekelezeni mbele.
Mkuu, nimeingia.
Nimepata habari mbaya.
Habari gani hiyo?
Waelezee kijana wangu.
Nina stori ya kuhuzunisha sana. Wachawi wa kilinge mnatoa siri. Siri za kilinge mnapeleka nje. Ninataja msaliti.